Niliwaambieni yote yamepitia huku yametokea huku. Mnajifanya uchawi mwanogea sana nyinyi watoto eh?
Lole, una namba ya kwe mzungu? Maana kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha, aende akachekeshe.
Nyinyi mmeingiaje hapa? Ala, kumbe nyinyi wachawi. Lazima niwaambie wazazi wenu kama nyinyi wachawi.
Babu bwana, hebu acha masiara basi.
Masiara? Mimi naongea jambo la serious hapa. Masiara yametoka wapi?
Babu, punguza hasira. Hebu ngoja tukueleweshe.
Nieleweshe? Wakati kila kitu nimekiona hapa? Haiwezekani. Lazima nitawaambia wazazi wenu. Ngoja niwaite sasa. Wajukuu wangu. Mlikuwa wapi nyinyi? Afu leo mmependeza leo wajukuu wangu. Njoni tukae basi kwenye pembea tu, tupembee pamoja hapa jamani. Njoni basi mkae. Hebu nivae miwani yangu sianguke kwanza. Tupembee kidogo.
Yaani hilo ndo siku ya kwenda kufanya ile kazi yenu, alafu mnajifanya mmelala. Hebu amkeni twendeni. Msijifanye mmelala, amkeni twendeni. Nyewe wapumbavu eh? Kwa hiyo niliwaambieni yote yamepitia huku yametokea huku. Mnajifanya uchawi mwanogea sana nyinyi watoto eh?
Lole, una namba ya kwe mzungu? Maana kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha, aende akachekeshe.
Achana naye. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wewe mwache tu mwili umdanganye. Sasa hivi atakuwa mdogo kama pilitoni.
Unasemaje ni watoto? Sasa ngoja niwazimishe, niwatoe uchawi kilazima.
Kasongo ye. Usali bala. Kasongo mbona weo? Mbona weo?
Shamba tu. Mdomo sana eh? Mtu wenyewe hujai hata mkononi kwangu. Sitaki tena nasikia masumbua watoto.
Usicheze na 45, tutakusembeza kakulu. Hizo hizo chewaso.
Chewaso, Mungu kwanza.
Skipanizo.
Hiyo ndo dawa ya watu wenye kamdomo kama wale. Na alivyomanuka sasa kama kuku kwenye kabati la chips.
Kweli nimeamini siamini kibonge yoyote. Yaani mikwala yote ile kumbe kiande tu. Anatuletea uchawi wake wa shamba mjini. Sasa ataenda kuhadisia shamba nzie. Kuwa mjini wameendelea mpaka kwenye uchawi. 45.
45.
Chewasu.
Mungu kwanza.
Skipanizo.
Vipi mambo zangu hakuna leo?
Ah, ubwabwa kama kawaida upo tele.
Twende zetu basi.
Babu baki hapa hapa. Ngoja tukachukue tulete chumbani. Maana yule kibonge asije akatuchomesha.
Baridi tu, 45.
Vipi tena? Mbona mnachuana? Kwani kuna shida?
Bibi yenu huyo alikuwa na deki kateleza, ndio kaumia huu mkono.
Oh, kumbe alikuwa na deki. Pole sana bibi, ndio ukubwa huo.
Wajukuu zako wana utani.
Lazima tumtanie. Si mchumba yetu.
Au unasemaje mchumba? Ah.
Mchumba.
Wewe. Kwa hiyo kumbe zile tabia za kishenzi shenzi na majibu ya hovyo ni mnavuta mibange. Ah. Sasa leo nitatoa moshi wote wa bange kichwani mbwa. Hamjanijua vizuri.
Babu, muona ushamba nao tuletea ule boya? Utaendelea kumlea mpaka lini? Huruma sio malezi. Afikiangalia si 45 tuchekelee maovu. Kama vipi tumuue tu.
Babu usifanye hivyo. Kumbuka ule ndo anatoa hela matumizi kule nyumbani. Tunakula, tunalala, yote kwa ajili yake. Na yeye ndo anayetoa pesa shuleni. Sasa uone kama tukimuua, tarudi kwenye uyatima.
Tatizo lako mdogo wangu sio 45. Wewe 32 chekelea na unapenda sana kuchekelea maovu.
Sio hivyo. Mwenyewe 45. Ila sio kila jambo naenda kisela. Mambo mengine ni kutumia akili.
Ila babu, sasa hivi umpe adhabu kali sana yule boya. Tena sasa hivi usimtokee ndotoni. Mtokee live, macho kwa macho.
Baridi, maisha hiyo.
Hapo 45.
Cheo aso 45 Mungu kwanza. 45.
45 hiyo.
Simu imeenda wapi? Hamjiona simu yangu hapa?
Mume wangu, wewe simu yako si umetoka nayo nje wewe?
Najua nimetoka nayo mpaka nje, lakini nashangaa sioni.
Hebu mume wangu ipigie.
Nani tena huyu anapiga?
Hamjaona simu yangu hapa?
Simu?
Eh.
Si simu yako ya nini?
Na simu imefikaje?
Ndio tushangae mume wangu.
Basi haya maajabu ya Firauni haya.
Itakuwa huenda tatu kusikia vizuri.
Usitufanye sisi wajinga. Simu tulisikia huko, tukaifuata. Sasa hivi simu inalia hapa.
Mwanangu, hii simu iite huku kwa sauti muda wote tusisikie, unasema tu tumesikia vibaya.
Haya kweli? Haya kweli? Haya kweli maajabu.
Masikio mazuri wewe.
Hebu ilete. Hebu tuiweke hapa tena.
Kumbe huwa si ndoto. Wewe ni mtu kweli? Na kwa nini unanifanyia yote haya? Nimekukosea nini?
Na sababu unatesa na kuku zangu.
Unatesa wajukuu zako? Ndio kina nani hao? Mbona mimi hata sikufahamu.
Habari ndio hiyo. Wacha wanatesa na kuku zangu. Kama unaendelea unakuta jambo.
Au unamaanisha wale watoto ninaoishi nao?
Hiyo sio kazi yangu.
Kile kizee kifupi ni nani yenu?
Alikuwa babu yetu.
Alikuwa babu yenu? Mna maana gani kusema alikuwa?
Kwa sababu ameshafariki.
Amefariki?
Ndio. Amefariki muda sana. Kwa nini unamjua?
Huwa ananitokea ndotoni mara kwa mara. Lakini leo amenitokea live. Na ameniambia eti niache kuwatesa wajukuu zake.
Bila shaka huo ni mzimu wa babu. Na utakuwa unakasirika sana anapoona unatuchapa chapa. Hivyo inabidi uache kabisa kutuchapa chapa.
Kwa hiyo huo mzimu wa marehemu babu yenu unataka nyinyi muharibike, si ndio? Yaani mnapokosea msiambiwe wala kuelekezwa. Ila kwa bahati mbaya mimi wala sipo hivyo. Siwezi nikafumbia macho wala kuyakalia kimya maovu. Mtakapokosea nitawaadhibu kutokana na kosa. Ubaya ubwela.
Haya, waite hao watoto wako. Nishapakulia chakula hicho waje kula.
Bibi ekaeka. Lole! Raji! Anjweni mle. Haya, nawe ni chakula huko.
Nimeshiba mama.
Hata mimi mama, nimeshiba.
Mmeshiba? Mmeshiba mmekula wapi? Hebu kuleni chakula chenu pumbavu wenu.
Eti wanangu, kwani kuna shida gani? Au hamjakipenda chakula?
Hapana mama, tumeshiba.
Haya basi nendeni mtakula baadaye.
Nyie. Mkaenda. Yaani ina maana nyinyi mnaitwa kula. Mmetoka huko mmekuja mpaka hapo, mlisahau kuwa mmeshiba. Mmefika hapo mnanawa mikono, bado mlisahau kuwa mmeshiba.
Mnasogeza vyakula bado mlisahau kuwa mmeshiba. Baada ya kuangalia chakula ndo mmekumbuka kuwa mmeshiba, si ndio? Hebu msitaki kunivuruga kabisa. Kuleni chakula hicho.
Maanake haiwezekani. Mimi nimewatengea chakula mle au chakula changu mimi kibani nilichopika leo. Sinawauliza nyinyi. Yaani mimi mtu mzima nimekaa chini nimepika chakula kimeiva vizuri tu, kila mtu kala. Nyinyi nawatengea mnajifanyia mmeshiba, mmeshiba nini? Kuleni chakula hicho.